Aukomboa uhai wako na kaburi, autia taji ya fadhili na rehema. Asante e Bwana kwa ajili ya hili neno. Unasema kwenye Zaburi 103 mstari wa 4 ya kwamba unaukomboa uhai wa huyu msichana na huyu mama na kaburi. Na sio tu unaukomboa, lakini unautia taji ya fadhili na rehema. Asante e Bwana kwa ajili ya ovaries ambazo ziko ndani ya mwili wa huyu msichana e Bwana. Alipoweka mkono wake kwenye tumbo la uzazi e Mungu, leo hii tunakuja mbele zako tukiweka damu ya Yesu kwenye kila ovary ya kushoto na ovary ya kulia kwenye uterus. In the mighty name of Jesus. Ninatakasa kinyume na kila matamshi ya kikaburi kaburi yaliyotamkwa, kila matamshi ya kipepo, kila matamshi ya kwamba itakufa au ndio maana imekuja imekufa, au kwamba haitafaa ndani ya mwili wake kuleta uzalishaji, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafuta hayo maneno. Ninaona kuna msichana anapiga kelele kwa nguvu. Ninaona kuna msichana anapiga kelele kwa nguvu. Ni kwa sababu kuna matamshi yalisemwa kinyume na hizo ovaries. Ndio maana umeshangaa ukienda hospitali unaambiwa ziko sawa, lakini hamna kinachotokea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninafuta hayo matamshi kwa damu ya Yesu Kristo. Hayatafaa kuanzia leo. They are illegal. They are illegal. They are illegal. Kila kilichosemwa kinyume na ovaries zako hakitafanya kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila ovum ninazifunika kwa damu ya Yesu. Kila ovum ninazifunika kwa damu ya Yesu. Ninatamka zitakuwa produced ndani ya ovary kwa muda sahihi, kwa muda sahihi, kwa muda sahihi, na zitapevuka. Ovum, unanisikia ndani ya mwili wa huyo msichana? Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kilichosemwa ya kwamba hautapevuka, ninatamka kuanzia leo utapevuka. Utapevuka ndani ya ovary kwa muda sahihi, kwa muda sahihi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya cyst, kila cyst kwenye ovary, Kila cyst kwenye ovary, my God, my God, my God, ninaona cyst zikiwa zinapasuka. Ninavyoongea ninaona cyst zikiwa zinapasuka. Ninamuona msichana mwingine akiwa anatoka damu kwenye private parts. Niliposema kila cyst, umeona kama kuna kitu kimekupiga kwenye tumbo. Huyo ni malaika ambaye anakufanyia operation kwenye tumbo lako. In the mighty name of Jesus Christ. Kila cyst ambayo iko kwenye ovary, ambayo unatokea kukiwa na ovulation, unangoja hadi ovulation ndio unatokea, pasuka right now in the mighty name of Jesus. Pasuka na utoweke. Pasuka na utoweke. Pasuka na utoweke in the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, unangoja ovulation ndo unatokea. Riama shanda, riama ta, riama shanda, pasuka, toweka right now. Unanisikia? Unanisikia ndani ya tumbo la huyo dada? Unanisikia ndani ya tumbo la huyo dada? Siwezi kukuacha. You are going right now in the mighty name of Jesus. Kila uvimbe unaotokea kwenye ovary kutokana na kutokupachikwa kwa yai la uzazi, wewe uvimbe unayetokana na kutokupachikwa kwa yai la uzazi lililorutubishwa, toka in the mighty name of Jesus. Kuwa kumetokea urutubishaji au hakujatokea urutubishaji, sio kazi yako wewe kuzaliwa. Hiyo sio sehemu yako, huo sio mwili wako, hizo sio ovari zako, huo sio mfumo wako. Wewe you are illegal, you are not supposed to be in those ovaries. Ondoka sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninavyoongea unapasuka, unaondoka, unapasuka, unaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila visiste ambapo vimetokea, uvimbe umetokea kwa sababu ya uvimbe mwingine. Humo ndani kulikuwa kuna uvimbe wa kwanza na ukaja ukazaliwa uvimbe mwingine juu. Yote miwili ipotee ninavyoongea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka vimbe zote mbili, wewe mkubwa uliyekuwepo akaja na mwingine akatokea juu yako. Ninapasua vimbe ya chini, ninapasua vimbe ya juu yake, ninapasua vimbe ya kwanza, ninapasua vimbe ya pili, ninapasua hiyo vimbe kubwa, ninapasua hiyo vimbe ndogo. Vimbe yoyote ambayo ilitokea kwa sababu ya result ya nyingine kuwepo, you had an invitation. Ninasema leo hii nime-expire hiyo invitation ambayo ulipewa na huo uvimbe mwingine kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mnatoka na mnatoka na maumivu, mnatoka na maumivu, mnatoka na maumivu. Ninavyoongea ninaona kuna msichana unaumwa hapa chini sana hivi ninavyoongea, kuna vimbe ilizaliwa juu ya vimbe na zote zinaondoka right now, na zote zinaondoka right now, na zote zinaondoka right now, hazitabaki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila uvimbe ambao uko kwenye ovary, ambao ndani una mfupa, Wewe ni uvimbe, lakini ndani una mfupa, ndani una nywele, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na ndani una mafuta. Ndani yako una uvimbe, wewe ni uvimbe, ndani yako una mfupa, ndani yako una nywele, ndani yako una mafuta. Ulijua sitakuona, yeyuka ninavyoongea. Hey, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuona na nimekuidentify in details. Usiseme wanisemeshei mimi, ninakusema wewe, wewe cyst ambaye unajijua unakuaga na mfupa ndani, una nywele ndani, una mafuta ndani, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hautaendelea kuathiri huo mfumo wake wote, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote ulichokipandikiza humo ndani, ondoka, ondoka, ondoka. Kila wewe uvimbe umenisikia, wewe uvimbe umenisikia. Ninaona kabisa kuna mtu ambaye anaumwa hapa kwenye kitovu kwa chini, unasikia kama kuna maumivu kwenye upande wako wa upande wa kushoto, kwenye upande wa kushoto. Ninakwambia hivyo kwa sababu it's a word of knowledge. Mimi pia ninasikia maumivu kwenye ile eneo. Pepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ondoka. Ninaweza kujua bado yupo kwa sababu mimi bado na detect ambacho wewe unakisikia huko uliko. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pasuka wewe uvimbe, pasuka wewe uvimbe. Ha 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 ha. Ehe. Ninaona nyoka ulikuwa umekaa kwenye ovari, umehamia kwenye kiuno, umehamia kwenye kiuno, ukasema leo anaombea ovari, aombee kiuno. Popote ulipojificha, nimekuona. Mwanga umekuangaza wa Yesu, mwanga umekuangaza wa Yesu. Acha hicho kiuno right now, acha hicho kiuno right now, acha hicho kiuno right now, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kila cyst, kila cyst, kila vimbe ambayo imezungukwa na vimbe ndogo ndogo, wewe ni vimbe na umejizungushia vimbe nyingine ndogo ndogo. Every cyst in those ovaries, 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 you are moving right now. Pasuka muondoke. Napasua huo mdogo wa kwanza, napasua huo mdogo wa pili, napasua wa tatu na wa nne na watano na wa sita. I am squeezing you down. You are hearing me. I am squeezing you down in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao baada ya maombi utaingia kwenye period. Kuna kitu ambacho kimetoka. Ukitoka hapa nenda hospitali, nenda kwenye hospitali ambayo alikwambia una hiyo shida, na utakuta kwamba Mungu amekuponya. Ninakausha hizo vimbe zote ambazo zimezunguka huo uvimbe, na huo uvimbe mkubwa wote na wenyewe unatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe cyst ambaye unatokana na tishu za ovary, wewe umekuja kwa sababu ya matokeo ya tishu za ovary, toka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila upevukaji, kila upevukaji, kila upevukaji, ninatamka kuanzia leo utapevukika, utapevukika, utapevukika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kansa, wewe kansa, you are a name. Wewe kansa, ninaongea na wewe kansa ambaye unakaa kwenye ovary. Every ovarian cancer, every ovarian cancer ninakukausha in the mighty name of Jesus. Umemwona huyu msichana sio wa kwako. You are not supposed to be in her body, in any place of her body, especially in those two ovaries, those two precious ovaries. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hauna nafasi ya kukaa kwenye hizo ovary. Hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi. Ninakwambia hivi, nafasi hakuna humo ndani. Damu ya Yesu iko kwenye kila eneo. Damu ya Yesu iko kwenye kila eneo. You are being squeezed out. You are being squeezed out. You are being squeezed out. Utaona kuna mtu kama majimaji yanakutoka kwenye sehemu zako za siri. Utaona kama kuna namna sasa hivi ninavyoomba tumbo lako linabinyika, linabinyika. Ninavyokemea na we kemea, ninavyokemea na we kemea, ninavyokemea na we kemea. Nikisema kansa na wewe unasema kansa ubaki. Nikisema vimbe na wewe unasema vimbe hakuna itakayobaki. Chochote ninachokemea na wewe kikemee kiondoke. Kila kansa, kila vimbe, kila shida, kila chochote ambacho kimekaa kwenye ovary tumekitaja, hatujakitaja. Kila nguvu za giza ambazo zilipokea ovari zake kwenye ulimwengu wa roho na mkasema hata zaa, maana ovari tunazo sisi. Ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu kama moto ulao, uende ukakaushe hizo ovari kokote mlikozificha, kokote mlikozificha. Ninaona kuna ovari za mtu zikiwa zimewekwa ndani ya chungu na zimefunikwa, ndani ya chungu na zimefunikwa, na mara moja kwa mwezi unasikia kama mayai yanakuuma. Sio kipindi cha ovulation au kipindi ambacho unaingia kwenye cycle, lakini kuna namna mayai yanakuuma na uelewi ni kwa nini. Napasua hicho chungu Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, napiga moto hizo ovari mlizochukua, hamna mamlaka tena. Na ninaona mtu akiwa anapiga kelele huku anakonisikiliza. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hakuna kitakachobakia, hakuna kitakachobakia. Ninaona mtu akiwa amechukuliwa ovari zake na zimefungwa kwenye kitambaa, alafu hicho kitambaa kimeenda kimewekwa katikati ya migomba, katikati ya migomba. Moto wa Yesu unaenda kulamba hizo ovari, unalamba hizo ovari, unalamba hizo ovari kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Popote zilipofukiwa, iwe ni kwenye kaburi, iwe ni kwenye mabonde, iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye milima, iwe ni kwa waganga wa kienyeji, in the mighty name of Jesus, hakianda bahete rekandeka brakata, kuanzia leo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, una uzima na uhai kwenye ovari zako, na mtoto atazaliwa zikiwa salama. Ninatamka uzima kwenye ovari zenye uwezo wa kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza. Amen.